Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Inshallah tuendelea na kitabu chetu cha Arbaini Nawawi. Tunafika katika hadithi ya 26. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kullu sulami minan nas alayhi sadaqatun, katika kila kiungo cha mwanadamu kuna juu yake sadaqa. Wa kullu yawmin tatla'u fihi shams, na kila siku ambayo kwamba jua la chomoza, ta'dilu baina ithnaini sadaqatun, ukipatikana uadilifu baina ya watu wawili ni sadaqa. Watu'inu rajula fi dabatihi fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqatun, na ile hali ya kumsaidia mwenye kipando, pengine ni mfupi, ukamsaidia apate kukipatia kipando chake, ukamnyanyua, au ukawa umemnyanyulia mzigo wake kuutwika kipando, basi pia nayo ni sadaqa. Wa kalimatun tayyibatun sadaqatun, na maneno mazuri kwa watu ni sadaqa. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salat sadaqatun, na kila hatua utayoipiga kwa kuelekea kwenye swala nayo pia ni sadaqa. Wa tumitu al-adha 'ani tariq sadaqatun, na kuondoa udhia njiani ni sadaqa. Nini faida ya hadithi? Hadithi yatufidia kwamba kila kiungo cha mwanadamu lau atakitumia kwa usahihi, akawa amejizuia na kutumia viungo vyake katika maswala ya maasia, basi atambue yupo katika ibada ya utoaji wa sadaka. Kutembea kama huelekei ba au kwa kimada au huelekei mwahala momote mle ambamo unakwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi utambue.
Kutembea kwako ni sadaka, na utambue kwamba kila leo linapochomoza jua, lau utaendea mbio swala la kuwafanyia watu uadilifu, mahasimu wawili au pengine sio mahasimu, wewe ndio mtu wa pili, ukifanya uadilifu tambua ni sadaka. Kumsaidia mtu kuhusu kipando chake, pengine ni mfupi, hata kama wewe utakuwa humiliki kipando, usijepuuza ukamwona amemiliki kipando na ufupi huo alionao kashindwa kupatia kipando, ukaona yani ni haya, sikusaidii mpaka utoe. Ukiwa na sera hizo za kuwasaidia watu bila kutizama vilivyoko mikononi mwao, tambua ni sadaka. Au pengine kuwanyanyulia mizigo kama marikiti pale, atoka mtu shamba na matikiti yake aje kuyauza hapa, kaja na gari lake la punda, yupo peke yake, na ameona kwamba mzigo huu lazima aushushe, hatoweza kuuzia juu ya punda, maana punda kakatazwa kuingia mjini, naye amebahatika kuja mjini mapema kabla manispaa hawajafika. Kwa hiyo kataka kuushusha mzigo ili punda waondoke manispaa asione punda, maana ni marufuku. Ukaenda ukamsaidia haraka haraka, ni sadaka, bila kujali kwamba atapouza tikiti zake wala shilingi moja hatakupatia. Umeambiwa na faida nyingine iliyomo humu ndani ni kwamba kwa kila zile hatua ambazo kwamba wazipiga kwa kuelekea msikitini au sio msikitini, waelekea pahala popote pale pana swala au pengine salatul janaiz na hali kadhalika, basi utambue wapata sadaka katika kila hatua unayoipiga. Tambua pia kwamba kuondoa udhia njiani ni sadaka. Hadithi yatuonesha wazi kwamba mimi na wewe hatuna hoja kesho kiamani. Lau ikitokeza, hatuombe iwe hivyo, lau ikitokeza tunaelekea aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna sadaka yoyote tuliyoitoa. Maana walio wengi kati ya walioumbwa wadhani kwamba sadaka ni hapo utapotoa mali. La hasha, sivyo. Sadaka ni njia nyingi kabisa. Kumbe hatuna hoja mimi na wewe kesho kiamani, lao tutafufuliwa twaelekea uwanja wa hesabu, hatuna lolote tulilolifanya katika sadakati. Tuingie katika hadithi yetu ya 27. Anin Nuwas ibn Sim'an radhiyallahu anhu, kutoka kwa Nuwas, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, albirru husnul khuluq, wema Ni hiyo hali ya kuwa na tabia njema, ndio wema. Wal ithmu, na dhambi, mahaka fi nafsik, mahaka fi nafsik wa karihta an yatatalla alayhi nnas, na jambo lolote lile la dhambi ni lile ambalo kwamba moyoni kwako umekuwa ni mzito wa kufanya, maana waelewa wazi kwamba ukitaka kulifanya hili utapendelea ulifanye kwa siri, asije mmoja wa walioumbwa akagundua kwamba umelifanya. Basi tambua, ikikujia hali hiyo, upo katika kutaka kulifanya jambo ukahofia, ukawa hupendelei watu kukuona, kujua kwamba jambo hilo umelifanya, jua hilo ni la dhambi. Hadithi hii imepokewa kwa riwaya nyingine katika Musnad ya Ahmad bin Hanbal. Hii riwaya tuliyoisoma ni riwaya ya Muslim, na hii ambayo tunakueleza imepokewa kwa riwaya nyingine ni katika Musnad ya Ahmad bin Hanbal. Anasema alikuja sahaba mmoja akamfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na jina lake anaitwa Wabisatu. Akamweleza Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyomuona sahaba akamuuliza, akamueleza sahaba, ataitu ya Rasulullah, nimekuja kwako ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jiita tasal anil birri, je, umekuja ili uulizie kuhusu wema? Qultu na'am, sahaba akasema ndiyo. Qal, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istafti kalbak, kama umekuja kuulizia wema, basi tizama moyoni kwako kuna nini. Albirru ma tma'anta alayhi nafs, tambua kwamba wema ni ile hali ya moyo wako kuwa umeliridhia jambo ambalo unataka kulifanya, ndio wema wenyewe. Walithmu ma haqa fi nafs, na jambo lolote lile lisilokuwa zuri, yani dhambi, ni lile ambalo kwamba nafsi yako imekuwa ni nzito kuliendea, kutaka kulifanya. Wataraddada fihi sadrak, na moyo ukawa ni mzito, nilifanya nisilifanye, naweza nikalifanya hivi, jirani ikanikuta. Hilo ni tatizo. Ujue ukilifanya hilo wafanya la dhambi. Wa in aftaka nas wa aftuka, hata kama kwamba hawa watu walioko jirani waweza wakakushajiisha katika kulifanya hilo, madamu moyo wako umekuwa ni mzito, usiyajali wanaokushajiisha.
Hadithi hii ni ile ile tuliyoisoma, ila imekuja kwa riwaya nyingine kwamba swahaba amekuja kuuliza kuhusu wema ni upi. Rasul akawa amemjibu wema ni jambo lile ambalo kwamba moyo wako umetulia, umetumaini kuhusu hilo jambo kabla hata hujalifanya, huambiwi baada ya kulifanya. Na jambo lolote lile la dhambi ni lile ambalo kwamba moyo wako unakuwa ni mzito katika kulifanya, hata kama utashajiishwa na watu. Maana kuna watu wana kazi yao ni kushajiisha katika maasi. Hebu tizama wanavyoshawishiwa wanetu kwenda kushiriki, hawa watoto wa kike kushiriki mashindano ya mamisi. Watashajiishwa na vyombo vya habari, watashajihishwa na wanaodaiwa kwamba ni waheshimiwa, watashajihishwa na watu kutoka nchi tofauti kwamba waingie katika swala hilo. Na ile hali wanetu kabla hawakuanza mchezo huo walikuwa waogopa wenyewe, wamekuwa ni wazito kwenda kujiandikisha wawe ni washiriki wa vitu kama hivi. Hadithi hii ikiwa kwa miondoko ya wale wanaoandaliwa kwa ajili ya kwenda kulingania watu, ina miondoko tofauti. Maana hadithi hii naweza nikaliashiria hapa, hadithi hii kuna watu waitumia vibaya, na ni madhehebu imejengwa, wanasema hadithi imesema wazi kwamba lolote ambalo nafsi yako imetumaini juu ya hilo ndio wema. Ina maana mzinifu anapokwenda kuzini akiwa hakuwa na wasiwasi wa zinaa, ina maana ndio wema wenyewe. Hadithi hii ni katika mutashabbihat min almaqulat, ni katika mutashabihat. Watu wamegawanyika makundi matatu kuhusu hadithi hii. Kundi la mwanzo, ulamau rabbaniyin, wale ambao kwamba wamesoma na wakafuata mkondo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi alivyokuwa akitafsiri na kuwaelekeza watu. Maana haitoshi kwamba umeiona hadithi, haitoshi kwamba umeiona aya. Jambo muhimu sio kuiona, bali jambo muhimu ni kuelewa asbabu nuzul, kwa nini aya ikateremka, au asbabu wurud, kwa nini hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaizungumza. Maana kawaida ya tafsiri ni tafsiri al-ma'sur bil-ma'sur. Kuna ahadithi na ayati nyingi sana tu zilizobainisha mambo ya haramu. Kwa hiyo wewe moyo wako ukiwa umetumaini unapoielekea zina au unapoielekea wizi na mambo kama hayo, usije dai kwamba hii hadithi ni hoja inakusaidia, maana imeashiria kwamba wema ni ule ambao kwamba nafsi ya mtu inatulia. La, kuna ahadithi na ayati nyingi, mfano wa aya la takrabu zina, iweje usimamishe hoja kwa kutumia hadithi hiyo ukaitumia vingine? Katika hadithi innal halala bayinun wa innal harama bayinun wa bainahuma, hii hadithi tumeiona.
Hizo ndio faida za hadithi hii ambayo tumeiona kwa riwaya zake zote mbili. Kawaida hadithi hii husomwa tu kwa wale wenye kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kuwaandaa watu. Kwa hiyo insha Allah tunakoma hapa, maana muda wetu umemaliza. Tutakutana kesho insha Allah taala. Kesho ni Jumatano.
Naam.
Kesho hatutokuwepo, atakuwepo shekhe hapa. Tutakutana yaumul khamis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.